Irregular menses na bado ako na hiyo hajapata ujauzito. So hapa it could be something, yaweza kuwa ni mambo mengine ambayo yana exist, ambayo yaweza kuwa ni PCOS ama yaweza kuwa si PCOS. Kwa sababu yeye amesema kuhusu hormones fulani ambayo ni TSH na prolactin. Hizi hatuzitambui katika polycystic ovaries. Hii tutazitambua katika differentials of polycystic ovaries. So huyu maana itawezekana leo dadangu ama ingewezekana akafanywa further hormonal profile. Inamaanisha kwamba atachukuliwa hormone zake. Kuna hormone atafanyiwa mfano day 2 of the ovulation of the menses, eh? Kuna hormones fulani itachukuliwa FSH, LH mfano. Unaona? Iza kuwa katika zile ninio zake zinakuwa na shida hiyo kwamba irregularity iza kuwa ni mambo ya mayai yake yenyewe yana shida. Okay? Iza kuwa mayai yake yenyewe yana shida. Iza kuwa na kitu inaitwa adrenal hyperplasia. Adrenal hyperplasia inampa mtu nini? Testosterone pia zinakuwa juu. Unaona? So haimaanishi kwamba ikiwa ni TSH na prolactin peke yake ndio they are the only things. Kama tulivyosema, we have to do a whole assay of hormonal profile. Iangaliwe shida iko wapi. So atafanya hiyo AMH, follicular anti-Mullerian hormone, follicular stimulating hormone na LH. Sasa kama mfano wa PCOS. In PCOS, FSH to LH levels zinakuanga na ratio. Okay. Normal ratio ikiwa ni more than 3 is to 1, inamaanisha hii ni PCOS. Moja kwa moja. Unaona? So ikiwa mfano FSH iko juu zaidi kushinda LH, huo ni ugonjwa mwingine. Unaona? In PCOS LH inafaa kuwa zaidi ya FSH. Unaona? So ni it's a whole, si kitu ambayo unaweza kucover mara moja ukasema kwamba ugonjwa huu Mpaka hiyo ifanywe the whole array of profile, Hormones for you to know what you are really dealing with.
Ni huo ni huu. Profile.